تعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. والصلاة والسلام على نبي الأمي الأمي الذي علم المتعلمين، اليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين، الفقير الذي قاد السفينة عالم آخرة إلى شاطئ الله رب العالمين. فجزاه الله عنا وعن الإسلام ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. وبعد، أحبابي الكرام، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون، كما قال عز وجل: إن للمتقين مفازة. أما بعد، أحبابي الكرام, tunaona baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu, shukrani za kipekee, shukrani za dhati zimwendee yeye Allah Subhanahu, rehma na amani zimiminikie bila kifani kiongozi aliyejawa na nyingi ihsani, Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni dhahir tumeingia kimeladia mwaka wa 2021. Wanadamu ulimwengu mzima wanayazungumza maendeleo. Mwanadamu ima ni mfanyi biashara, ama ni kiongozi katika nyanja ya kisiasa, ama ni mwana michezo, ameketi ana reflect tangia mwezi wa kwanza wa kimeladia hadi mwezi wa 12, amepata maendeleo yapi ya kimaisha? Ni kipi alikuwa hanacho hivi sasa anamiliki? Ni kipi kilikuwa kiko chini hivi sasa kimekuwa? Na sio watu binafsi tu, hadi makampuni yanafanya auditing ambayo kwamba inachanganua faida ya mamilioni ya pesa walioingiza mwaka huu kabla ya mwaka uliopita, kabla haujaingia mwaka huu wa 2021 kimiladia. Haya wanadamu wanayaita maendeleo. Lakini Uislamu unazungumziaje kuhusu maendeleo? Hivi sisi umma wa Kiislamu, je, tumeendelea? Na kama bado hatujaendelea, ni mambo gani ambayo kwamba yanatusukuma sisi tusiendelee? Ukitizama tarehe ya Kiislamu utakuta ya kwamba tangia ulimwengu uanze hapajapatikaniwa wavumbuzi katika sekta mbalimbali zaidi ya Waislamu. Ukija katika janibi ya tiba, mwanasayansi aliyevumbua upimaji wa damu ni Muislamu aitwaye Ibn Sina. Ukija kwenye somo la hisabati, mathematics, ambalo kwamba kibenki wanatumia hesabu, kiuchumi wanatumia hesabu, kibiashara wanatumia hesabu, kila janib min jawanibil haya hesabu inatumika. Na mmoja wa wavumbuzi wa hisabati ni Muislamu aitwaye Jabir, aliyevumbua algebraic expression.
Lakini kibil mithali kinakuja hapa, ndugu zanguni wapendwa, ya kwamba sisi Waislamu nasi tumejikuta pasipotakikaniwa ya kuhesabu maendeleo kimfumo wasiokuwa sisi wanayahesabu maendeleo. Na kuomba unisikilize vizuri sana ahbabi alkiram. Maendeleo ya walimwengu wanayojifakhiri nayo siyo maendeleo ambayo Muislamu anapaswa ajifakhiri nayo, kwa sababu kama ni umma na dini ambayo kwamba imeendelea tangia hapo awali ni dini tukufu ya Kiislamu. Lakini maal asaf, Waislamu wa sasa ni Waislamu ambao kwamba ni maskini, si maskini wa mali na elimu, bali ni maskini wa imani na ufahamu. Ndipo sa tumebaki tunachekwa sisi, ndipo sa tumebaki tunachekesha sisi, ndipo sa tumebaki kuonekaniwa watu wa kale sisi, ndipo sa tunaonekaniwa ya kwamba hatuingiliani na zama hizi za teknolojia, hatuingiani na zama hizi za dijitali. Ndugu mpendwa, Qur'ani tukufu ni kitabu ambacho kwamba kimevumbua mambo ambayo kwamba hayajawahi vumbulika siku za nyuma, ila yaliweza kuvumbulika hii karne 21 ya sasa. Niruhusu nifanye dondoo ya baadhi ya mambo ya kimaendeleo ambayo kwamba Qur'ani imevumbua karne 14 zilizopita, ambazo kwamba kizazi cha sasa ndicho kilikuja kikatanabahi ya kwamba pia haya mambo vile vile yapo na ni maendeleo. Allah subhana ndani ya Suratul Rahman, tizama aya 19 hadi aya 22. Mwenyezi Mungu subhana alipokuwa anazungumza bahari mbili, alizungumza bahari mbili na akatoa rasilimali, resource, kitu thamani ambacho kwamba ndicho kinachobeba maendeleo ya kidunia hivi sasa. Allah subhanahu yaqul baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, maraja al-bahrain yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan fabiayyi ala'i rabbikuma tukadhiban yakhruju minhuma al-lu'lu' wal marjan fabiayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Watafiti wa kimaendeleo ulimwengu huu wetu wa kileo wanasema ukipata bahari mbili zinazokutana zisichanganyane, that's an oxbow lake, wamesema hivyo. Lakini oxbow lake hii kijiografia ambayo wanaizungumza wao, Mwenyezi Mungu Subhanahu kaizungumza ndani ya Qur'an. Maraja albahraini yaltaqiyan, bahari mbili, mtiririko wa bahari mbili zinakutana. Bainahuma barzakhun la yabghiyan, katikati ya bahari hizo mbili pana kizuizi, hazichanganyani pamoja. Fabiayi alai rabbikuma tukadhiban, ni kwa kipi ewe jini na ewe mwanadamu kinawafanyeni nyie muzikadhibishe neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu. Yakhruju minhuma lu'lu'u wal marjan, katikati ya bahari hizi mbili kwenye urefu wa kima fulani kupitia mitambo ya kiteknolojia Anaweza mtu kutoa lulu ndani hapo, diamonds akatoa ndani hapo. Watu wa jewelries, watu wanaouza shanga za shaba, fedha na dhahabu na almasi, hawangeweza kuuza hizo katika maduka yao kama uvumbuzi huu haukuelezwa na Mwenyezi Mungu Subhana kupitia kitabu chake cha Qur'ani kitukufu. Haitoshi hilo, walipokuwa wamombo na wanasayansi wa kibiolojia wanaeleza fertilization process na wakagawanya sehemu tatu, wakasema hizi ni periods, hizi ni ahwal, hizi ni ayyam, hizi ni marail ambazo kwamba anapitia mtoto pindi anapotunga ujauzito mama. Walisema ni the period of zygote, the period of embryo, the period of fetus. Wanasayansi wa kilimwengu mbalimbali wakiwemo wasiokuwa wa Kiislamu kina Sigmund Freud na Erik Erikson. Lakini kumbe aya Mwenyezi Mungu Subhanahu akayaweka wazi kitambo. Suratul Mu'minun, tizama aya 12 hadi aya 14. Mwenyezi Mungu Subhanahu yaqul fi muhkami tanzilihi baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wa laqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna nutfatan 'alaqa fakhalaqna al-'alaqata mudgha fakhalaqna al-mudghata 'idhama fakasawna al-'idhama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqina. Mwenyezi Mungu Subhanahu anasema, na hakika tumemuumba mwanadamu katika udongo ulio safi. Udongo mwanadamu ulio safi ndio asili ya mwanadamu. Kisha ikaja nutfa, mani, sperms, kukua kwake kukaja damu, kukaja pande la damu, likatiwa mifupa, likatiwa nyama, akaumbwa na viungo vinginevyo vikiwemo mikono na miguu na pua na macho na mdomo na masikio. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Ali bin Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu wa ardhah ndiye mtu wa kwanza kwenye kusherehesha Qur'ani na maneno ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kwamba mtoto kwa uchache anazaliwa kwa miezi 6 na kwa ukawaida anazaliwa kwa miezi 9. Pakitokea complications inaweza kwenda miezi hadi 12. Lakini sisi Waislamu wa kileo tuko wapi? Aina fi tiqniya, aina almuslimuna fi tiqniya, wako wapi Waislamu katika teknolojia? Aina haulai muslimuna fi liqtisadiya, wako wapi hao Waislamu katika uchumi? Mambo ya kisociologist, Waislamu wako wapi? Ahbabi alkiram, hivi sisi hatuna mwongozo madhubuti ambao kwamba unatufanya sisi Waislamu tuwe ni watu wa maendeleo kuliko wengine? Tumekosa wapi sisi? Ukienda kwenye sehemu ya kujifungua, mkeo anajifungua anapanuliwa miguu na asiyekuwa Muislamu, tena zaidi ni mwanamume. Tuko wapi sisi kama umma? Hatuwezi kuwa na hospitali zetu? Tuko wapi sisi kama umma? Hatuwezi kuwa na shule zetu, shule ambazo kwamba zinawarahisishia waumini na wafuasi wa Kiislamu mambo yao ya karo na mambo yao mengineo, angaa pia nao wajipatie elimu, kwani taifa la Kenya ni taifa ambalo kwamba wasomi wana thamani, ni taifa ambalo kwamba linathamini elimu, ni taifa ambalo kwamba lina wengi maprofesa katika janib mbalimbali za kitaifa. Sisi tuko wapi ahbabi alkiram?
Wako wapi Waislamu ndugu zanguni katika mambo ya uhandisi? Wako wapi Waislamu katika mambo ya uhandisi? Inafikia kiwango hivi sasa mpaka msikiti unakosa muhandisi wa Kiislamu kuutengenezea structure, kuujenga na kuusimamia unakosa hivi sasa. Tuko wapi sisi ahbabi alkiram? Tuko wapi sisi Waislamu ambao kwamba tunazo elimu zote, tunazo elimu kuukuu, tunazo elimu pana pana za kuchunga kizazi chetu cha sasa na cha baadaye? Mbona kizazi cha sasa ni sumbua sumbua? Mbona kizazi cha sasa kimeharibika mno? Mbona kizazi cha sasa hakishikiki? Tuko wapi sisi Waislamu? Ndugu wapendwa, maswali ni mingi sana, na maswali yote haya na mengineyo mengi yanahitaji majibu, lakini nitakupa sababu mbili kwa sababu gani sisi Waislamu wa kileo hatupo kwenye maendeleo kama wanajamii, na ni yepi tufenye ili tujinasue katika hili lindi la umaskini wa kifikra na wa kiimani. Aqulu qawli hadha fastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru alkarim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah an yakuna rahmatan lil alamin sayyiduna wa habibuna Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'du. Ahbabi alkiram, kabla sijawapeni sababu mbili asili zilizopelekea umma wa Kiislamu kudorora kimaendeleo, na waombeni ahbabi alkiram muniruhusu kwanza niwafafanulie kwa uwezo wa Allah subhana nini maendeleo. Maendeleo maana yake ni kukua na kunawiri kiusawa kwa mwanadamu yoyote yule au kwa wanajamii katika nyanja mbalimbali za kijamii. Haya ndiyo maendeleo. Maendeleo kwenye nyanja ya kielimu. Kielimu wapatikaniwe Waislamu ambao kwamba wamegobea kwenye profession mbalimbali. Tukitaka mtaalamu wa meno, tukitaka injinia wa barabara, tukitaka injinia wa ndege, tukitaka injinia wa nyumba, daktari, tukitaka ni mlinzi, ni mlinda usalama, janib zote za kijamii hizi Wawe Waislamu wamegobea katika masala haya. Maendeleo ni kunawiri kifamilia, ni kuwa na maadili kifamilia, malezi ya watoto kwenda sambamba na sheria ya Kiislamu, maelewano, masikizano kati ya familia na majirani na jamaa na marafiki. Huku haya ndiyo maendeleo. Maendeleo ambayo kwamba sheria ya Kiislamu inakubalika ni maendeleo ya kuwainua wasiojiweza, ni maendeleo ya kuwaangalia hali wajane, ni maendeleo ya kuwakuza na kuwalelea mayatima. Sio tunavyoona hivi sasa eti tuna mabilionea 10, tuna mafukara milioni 12. Sivyo hivyo ahbabi alkiram, hayo siyo maendeleo. Na sisi Waislamu tunatesana, tunatesana pakubwa. Hakuna watu maskini nchi hii, hakuna watu maskini nchi hii kama Waislamu. Sio maskini kuwa hawana pesa, si kweli. Wafanyabiashara wakubwa wakubwa alhamdulillah ni Waislamu. Sio ati hakuna waliosoma, wapo, hata kama hatujaingia kwenye janib zote alhamdulillah. Sio ati hakuna wafanyabiashara na wanaharakati wa kheri, wapo. Lakini mbona hatukui sisi kama jamii? Mbona kila kukicha mambo yanaharibika kama wanajamii? Mmoja wa vijana wa Kiislamu hajaoa, bachelor, single, anasema itakuwaje mimi, anajizungumzia yeye, anasema itakuwaje mimi, nani nitakayeoa mimi? Nimeswali magharibi, nimeleta nyiradi, nimetoka saa 1 usiku, narudi nyumbani, napishana na watoto wa Kiislamu wa kike miaka 12, miaka 13, miaka 15, wamevaa buibui zenye mabawa, vijibaika vimebana bana kwenye miili yao, lipstick usiulize, mdomo kana kwamba amechinja kuku. Wanakwenda wapi hawa? Na hawa ndiyo mama zetu wa kesho, na hawa ndiyo walezi wetu wa kesho. Vipi ulezi utakuwa stawi ikiwa tayari watoto mabinti wa kike wa Kiislamu wanavurugwa vurugwa? Ikhwata al-iman wal Islam, baada ya hapo na wapeni sababu mbili ambazo kwamba sisi Waislamu hatuendelei, na ni sababu msingi. Sababu mbili hizi ndizo sababu mama zimezaa sababu nyingi, hata 50 ni kidogo. Hatuendelei kwa sababu hatuna imani, na hatuendelei kwa sababu hatuna fahamu sahihi za katika dini. Hatuendelei kwa sababu hatuna imani, hatuendelei kwa sababu hatuna fahamu sahihi katika dini ya Kiislamu. Hatuendelei kwa sababu hatuna imani. Naam, sisi wengi wetu hatuna imani. Uislamu wetu ni wa haja tu, bali sio Uislamu wa ibada. Uislamu wetu wengi wetu ni wa haja, sio Uislamu wa ibada. Tunaipeleka dini kimaslahi ya tumbo, ndipo tulipokosa wengi wetu hapa. We niambieni, familia zitajengeka vyema vipi ikiwa baba mzazi hapokei posa ya kijana mpaka awe tajiri? Vipi atapatikaniwa maendeleo katika dini? Huu ni ukosefu wa imani. Tutaendeleaje sisi Waislamu ikiwa mwenzio akianza biashara tu ya tomato pale, Unadinda kwenda kununua kwake, eti ataendelea. Nyoyo zetu zina maradhi wingi. Sisi hatuendelei kwa sababu ni wadhaifu wa imani, na udhaifu wa imani umesababishwa na maradhi mingi ya moyo. Mtu mmoja hasidi yeye, mwenye kijicho yeye, mchawi yeye, mtu wa fitna yeye, mtu wa majungu yeye, kila aina ya maradhi mtu mmoja yeye, yote iko nayo yeye. Kisha tunabaki tukisema, bana hawa tuzidi hawa, wanatoka kwao huko wamekuja hapa wanaendelea wao bwana. Nani kakuzuia wewe usiendelee? Nani kakuzuia usiendelee? Taifa la Kenya ni taifa huru, kila Mkenya ana haki ya kufanya biashara popote anapojisikia. Nani kakuzuia wewe usiendelee? Ndugu yako wa Kiislamu ndio kakuzuia wewe usiendelee. Manake umefungua biashara, yeye ndio wa kwanza na kupiga vita. Wao wakifungua biashara ndio wanainuana wao kwa wao. Asili ya maendeleo ni Muislamu kumuunga mkono Muislamu mwenzake kiukamilifu. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipata nguvu ya kuieneza risala ya dini baada ya watu wake wa karibu kumsupport na kumuhami. Ndio asili ya maendeleo. Asili ya maendeleo yoyote ile ni pale utakapopata support inayostahiki kwa watu wako wa karibu. Na hakuna ndugu ambao kwamba kinasi ya Qur'ani ni ndugu walioshibana zaidi ya Waislamu. Allah subhanahu amesema innamal mu'minuna ikhwa, bila shaka Waislamu ni ndugu. Haikuja innamal mu'minuna ikhwana, haikuja hiyo, imekuja kwa nasi, kwa sigha ya ikhwa. Ikhwa ina maana ya kwamba ni ndugu watoka nitoke. Kilipokosekaniwa hiki kwetu sisi, ndipo tumebaki hatuendelei, ndipo tumebaki tuko nyuma. Kila kukicha tunalia shida kwa sababu ya ukosefu na udhaifu wa imani. Hesabu ya Muislamu kimaendeleo inategemea imani. Nimefanya ziara mwanzo wa Disemba katika eneo liitwalo Tiribe Zunguluka. Kwa wale walionifuatilia katika mtandao wa kijamii, nilikwenda mpaka Tiribe Zunguluka. Nimeenda pahala kwenye kijiji cha Waislamu, 99% ni Waislamu, hawana stima, hawana maji, kikubwa zaidi wana msikiti wa udongo, pakinyesha mvua unabomoka. Washaujenga zaidi ya mara tatu msikiti huu. Nimetoa mwito kwa Waislamu, na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu, kisha nawashukuru Waislamu. Waislamu wengi nafasi ya kuwa na imani kawi thabiti ipo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu namuomba atuafikie kwa hili, ipo. Lakini kuna wachache ambao walisema ya kwamba haiwezekani. Haiwezekani kitu gani? Haiwezekani Waislamu kushikana kujenga msikiti, Waislamu kushikana kuchimba kisima, Waislamu kushikana kuwaletea stima. Wachache wa Waislamu walisema hilo haliwezekani. Lakini kama nilivyowaambieni, sisi Waislamu baadhi yetu chembe chembe za imani zipo. Ni kama mpira ulioisha pumzi kidogo, unahitaji kidogo pulizwe kidogo tu, kidogo pulizwe kidogo tu, angalau unawili kwenye ile pumzi. Nimeshuhudia Waislamu wakijitokeza kwa makundi makundi.
Na hii ni zawadi pia vile vile nawaletea na nyie baada ya swala, msiondoke, nitawa. Kwa hiyo msikiti unajengwa, mipangilio ya kuwachimbia kisima futi 260 imeanza kwa kasi. Daftari mawazo ya kuwaletea stima kutoka Tiribe hadi Zunguluka yameanza, na kwa taufiki ya Allah subhana yatakuwa kwa uwezo wa Allah subhana. Na Mwenyezi Mungu namuomba juu ya mimbari hii tukufu awatilie taufiki ndugu zetu wale wapate haya yote msingi wanaoyahitajia katika maisha yao. Ahbabi alkiram, haya maradhi ya moyo sisi ndiyo yanatusumbua. Tumeshindwa kushikana kwa sababu hatupendani, tumeshindwa kushikana kwa sababu tunahusudiana, tumeshindwa kushikana kwa sababu tunaendeana mbio. Tuirudieni Qur'ani. Qur'ani dawa hii tutibu maradhi ambayo kwamba yanasibu nyoyo zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu anasema, wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaun wa rahmatun lilmu'minin, na tumeteremsha kutokana na hiyo Qur'ani kile kilichokuwa ni ponyo na ni rahma kwa walimwengu wote. Neno shifa, ikhtalafa ulamau tafasir an kalimatin shifa, wanavyoona tafsiri wametofautiana kwa kilma cha shifa. Baadhi yao wamesema ni ponyo dhidi ya maradhi yasiyoonekaniwa hospitali ya kiuchawi. Wengine wakasema Qur'ani ni ponyo dhidi ya maradhi ya uhasidi, dhidi ya maradhi ya ubakhili, dhidi ya maradhi ya kijicho. Qur'ani inasafisha maradhi hayo. Kwa hiyo tusibakini kuwa wagonjwa wa uchache wa imani kwa sababu ya maradhi mbalimbali ya nyoyo. Tujitibuni usiku na mchana kwa kuisoma, kwa kuizingatia na kwa kuifata kadri ya uwezo wetu mafunzo ya kitabu cha Qur'ani tukufu na sunna za Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na vile vile ili tuendelee ni mpaka tuwe na fahamu sahihi za kidini. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din, anamtakia Mwenyezi Mungu mja khairi umpa fahamu ya dini. Tukiwa na fahamu sahihi ya dini, ahbabil kiram, ndipo tutakaposhikamana vilivyo tupate maendeleo. Tizama ndugu zetu wasiokuwa sisi Wakristo hao wamesherekea Krismasi yao, wamesherekea Happy New Year. Umesikia pale wakigombana, umesikia pale kwao wakikurufishana, wanakurufishana kwa huyu nkafiri yule nkafiri. Umesikia wao kwao wakifanyana hivyo? Zaidi wanafanya promotion, zaidi wanafanya discount. Kitu chauzwa 50,000 imeingia Krismasi kinapungua 25,000. Yani vitu vinakuwa saali kuliko sisi. Siku ya Idi vitu vinapanda. Mbuzi wa kuchinja shikiki jana alikuwa 3,000, leo anakuwa 10,000. Kisha wataraji sisi Waislamu tuendelee, wataraji sisi Waislamu ki wanajamii tuwe imara. Ni mpaka tuzilete fahamu zilizo sahihi, fahamu ambazo kwamba zinakwenda sambamba na uhalisia wa maisha, ili tuweze kuwa imara kama wengine kiuchumi, kinyanja zote, ili tuweze kukua vyema kama wengine na zaidi ya wengine katika nyanja zote. Adu Allah an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Ibadallah,